Sanzuke hadi Kitui na ni kwamba baada ya miaka 4 tangu ajali mbaya ya Mto Enziu iliyogharimu maisha ya watu 33, shughuli za ujenzi wa daraja jipya katika eneo hilo zimeanza rasmi katika kaunti hiyo ya Kitui. Akizungumza wakati wa hafla ya kuinua kina mama na vijana eneo la Nguni, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki alieleza kuwa mradi wa ujenzi wa daraja hilo sasa uko mikononi mwa mwanakandarasi anayesimamia kazi ya awali. Aidha, alibainisha kuwa tayari shilingi milioni 91 zimetolewa kwa ajili ya mradi huo, huku gharama kamili ya ujenzi ikikadiriwa kuwa zaidi ya shilingi milioni 160.
Kweli amerudi. Nataka niwaelezee hivi, hiyo daraja sasa haitasimama. Nitahakikisha kwamba ile pesa imebaki, because contractor akiendelea, we still have to pay him another 74 million. It's a big bridge ambayo itagharimu serikali 165 million. Nataka niwaambie, mimi naenda kusukuma hiyo bridge imalizike haraka iwezekanavyo, haitasimama, na ile pesa imebaki mimi naenda kuitafuta huko Nairobi.
We are waiting for that. We are concentrating on the approach roads from both ends of this project. The new side is about half a kilometer or so, and the other side, the Nguni side. So it will be done, but the realignment is being done because of the relocation of the bridge.
A team choir, a church choir heading to Northside, and more than 50 people died in this killer Enziu Bridge. Not only that bus, every year, and especially during the rainy season, many people are killed in this bridge.
Kufuatia maandamano